Karibu sana Mtanzania mwenzangu, kuambatana nami katika kipindi cha Evans Tegete, sauti ya mtoto, hususan masuala mazima ya haki ya mtoto. Wiki iliyopita nilisema nitawaletea nguzo kuu nne za haki za mtoto. Leo hii nimezileta kwenu, naomba twende pamoja tuweze kuziona hizo nguzo nne. Nguzo ya kwanza katika nguzo nne za haki ya mtoto ni kuishi. Kwa Kiingereza tunasema survival. Hizi nguzo ya kuishi inahusiana na masuala mazima kuanzia mtoto alikuwa tumboni mpaka anapozaliwa. Mtoto ana haki ya kuishi, hapaswi kuuliwa, hapaswi kutolewa, hapaswi kufanyiwa chochote kibaya, bali ana haki ya kuishi. Nguzo ya pili ni kulindwa. Mtoto ana haki ya kulindwa kuanzia tumboni, kwa mama kumpeleka hospitalini kupata matibabu. Mtoto aweze kulindwa na jamii nzima, asipigwe adhabu mbovu, adhabu ngumu za kijeshi. Mtoto asipate madhara yote, ili mtoto aweze kuwa na afya njema na aweze kuendelea na masuala yake. Hivyo mtoto ana haki ya kulindwa na kuwa protected, kwa Kiingereza tunasema. Lakini nguzo ya tatu ni kushirikishwa. Kwa Kiingereza tunasema participation. Mtoto ashirikishwe kwenye jamii, masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya usafi, mila na desturi, aweze kujua na kujifunza akiwa mkubwa, aweze kujua yote hayo. Lakini nguzo ya nne na ya mwisho kwa leo ni kuendelezwa. Kwa Kiingereza tunasema development. Hiyo mtoto anatakiwa awe developed kwa kumpeleka shule, kuanzia shule ya awali mpaka afike ngazi kubwa. Lakini pia kuna nguzo ya malezi kwenye familia. Basi ndugu Mtanzania mwenzangu, hizi nguzo nne nafanisha sawasawa na meza. Ukitoa mguu mmoja, meza hiyo haiwezi kufanya kazi, labda kwenye meza yenye miguu mitatu, lakini meza yenye miguu minne ukitoa moja ni sawasawa na nguzo kuu nne, meza ifanye kazi. Kwa ukitoa nguzo moja, nguzo zote hizo zinakuwa zinamwathiri mtoto. Ukitoa moja inamwathiri mtoto. Hivyo basi, Mtanzania mwenzangu, ambatana nami katika mada nyingine wiki ijayo kuhusiana na masuala ya ushirikishaji wa mtoto. Si mwingine ni Evans Tegete, mkurugenzi mtendaji wa Watoto Wetu Tanzania. Karibu sana Mbezi na Msata Chalinze. Bye, mpaka mara nyingine tena.